Kwanza niwaambie wanawake, mwili wa mwanamke ni wa thamani. Mwanamke ukijitambua ukajua thamani ya mwili wako Mungu aliyokupa, huwezi kwenda kuufanya daladala kila mtu akapanda. Lazima hilo wanawake wajue. Mungu ametupa mikono, ametupa macho ya kutafuta pesa kwa mikono na macho na viungo vingine, sio kwa kutumia mwili. Wale wanaokwenda kwenye michepuko wakifikiri kwamba kule wanakwenda kutafuta pesa, mimi niwaambie kwamba kule wanakwenda kutafuta kifo. Na hakuna furaha unayoipata kwenye mchepuko. Naomba niwaambie, unapoona ndoa yako imeharibika, kaa chini, angalia ndoa yangu imeharibikia wapi. Na usimwangalie mwanaume, jiangalie wewe, ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe kama wewe umekikosea ndani ya ndoa yako. Kwa sababu mara nyingi tunapoharibu ndoa tunamwangalia mwanaume, huyu mwanaume mkorofi, mwanaume yuko hivi, lakini kumbe wewe mwenyewe unaweza ukawa ndio chanzo kikubwa cha kuharibu ile ndoa. Kwa hiyo anza kuangalia mapungufu yako wewe kama wewe, ukiyaondoa yale madhaifu yako na ukaangalia uwezo ulionao ukaweza kuutumia vizuri ndani ya ndoa, sitegemei kuona ndoa zinavunjika, sitegemei kuona ndoa zenye michepuko. Lakini pia kuambiana ukweli, kusameheana ndio vitu ambavyo vinajenga sana ndoa. Lakini pia kuwa na msingi wa kimungu. Ndoa nyingi zina misingi mingi, kila mtu ana msingi wake anaoanza nao kwenye ndoa. Lakini ndoa zinapoanza na msingi wa Mungu, mimi naamini kabisa kwamba hiyo ndoa huwa haiwezi kufa.